Pamoja na taarifa zingine zinazoendelea kuchukua nafasi, lakini taarifa kubwa pia ni kuhusiana na aliyekuwa kocha wa Young Africans Luc Eymael ambaye kwa kiasi kikubwa alifurushwa ama kuweza kufungashiwa virago mara baada pia ya kuweza kutoa kauli ambazo ziliashiria ubaguzi na kwa kiasi kikubwa hazikuwa kauli zenye staha wala nidhamu. Hivyo Young Africans waliamua kuweza kuchukua hatua ya kumfukuza, lakini pia TFF na wenyewe pia walichukua hatua zao. Lakini mara baada ya TFF na kamati yake kuweza kukaa, wameweza kupata maamuzi mengine pia ambayo na kutangazia rasmi kuhusiana na Luc Eymael. Unataka kujua ni yapi? Karibu sana popote pale ulipo, hakikisha unaungana nami na kuambatana nami pia moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Ninayo taarifa inamhusu kocha wa zamani ama aliyekuwa kocha wa Young Africans Luc Eymael ambaye kwa kiasi kikubwa alifungashiwa virago na Young Africans mara baada ya kutoa kauli ambazo hazikuwa kauli za kibinadamu, naweza kusema zilikuwa kauli ngumu kwa mashabiki, lakini pia wanasoka wote nchini Tanzania, akituhumu klabu hiyo kwa mambo mbalimbali. Kabla hata TFF haijamchukulia hatua, Young Africans waliamua kuweza kumfungashia virago na kuondoka, lakini TFF baadaye pia wakatoa taarifa ambayo nadhani pia ilipelekwa ama ilielekezwa kwenye shirikisho la mpira wa miguu huko duniani, nazungumzia FIFA. Lakini pia aliyekuwa kocha wa Young Africans Luc Eymael amefungiwa miaka 2 kujihusisha na soka nchini na kutozwa faini ya milioni 8 na kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira nchini, yani TFF, kutokana na kosa la uchochezi pamoja na ubaguzi. Eymael ametimuliwa ndani ya Young Africans wiki kadhaa zilizopita kutokana na kuvunja ama kuweza kuvunja kanuni na taratibu, lakini pia ilisababishwa na sauti iliyovuja aliyokuwa akitoa kauli za kibaguzi dhidi ya mashabiki wa soka nchini. Tayari Luc Eymael ameshaondoka nchini mara baada tu ya Young Africans kusitisha mkataba wake. Moja kati ya vitu ambavyo Young Africans kwenye andiko lao pia lilikuwa likimjuza ama kumwelekeza aondoke nchini haraka iwezekanavyo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vimeweza kuchukua hatamu na mazungumzo mengi pia katika mjadala mkubwa uliweza kujadiliwa na kuweza kuchukua mustakabali mkubwa katika kujadili, kufahamu na kujua pia nini kilichochukua nafasi na kuweza kuwa sehemu ya mjadala mkubwa huu ambao umeweza kuchukua nafasi. Milioni hizi 8 ambazo Luc Eymael amepigwa kama sehemu ya fine ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia kwa kiasi kikubwa vinaweza kuwa katika mjadala mkubwa kuweza kuulizwa ama kuhoji zitapatikanaje wakati huo Young Africans wameshakwisha kuachana naye. Utaratibu wa kuzipata ndo jambo ambalo linabidi kuweza kujadiliwa na kuona jinsi na namna ambavyo mambo yamekaa, ambako kamati ya nidhamu ya TFF imemfungia kocha Luc Eymael kwa miaka 2 na kumtoza faini ya jumla shilingi milioni 8 kwa kosa la uchochezi pamoja na ubaguzi. Baadhi ya watu pia walienda mbali zaidi na kuanza kuhoji hizi fedha zitapatikanaje hizi, kwa kiasi kikubwa katika maamuzi ambayo yameweza kuchukuliwa, kwa maana kwamba hili faini iweze pia kuwa na maumivu, maana yake alitakiwa kuweza kuitoa. Sasa watu wakawa wanajiuliza itapatikanaje wakati huo tayari Young Africans wameshakwisha kumfukuza ama kuweza kumuondoa, na hivyo nadhani ni moja ya mjadala ambao utachukua nafasi na kuweza kuwa na majadiliano pia kadhaa ya jinsi na namna ambavyo hili limeweza kuwa katika mustakabali wake, na mjadala mkubwa pia ni kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kufanyika. Je, itakuwa ni suluhisho kwa baadhi ya makocha na wengine ambao watakuja? Litakuwa ni fundisho? Na je, inaweza kuwa ama ikasababisha baadhi ya watu wengine ikiwemo makocha ambao watakuja nchini kulichukulia kama fundisho, lakini pia kuwa na heshima mara baada tu ya kuweza kufahamu jinsi na namna ambavyo Tanzania tunachukua ama tunayachukulia mambo kwa umakini wa hali ya juu, lakini pia kufahamu jinsi na namna ambavyo mikakati mbalimbali imewekwa kuweza kuhakikisha kwamba shughuli mbalimbali ikiwemo ni pamoja na maamuzi ambayo yanafanyika na shirikisho la soka hapa nchini Tanzania ni maamuzi ambayo kwa kiasi kikubwa yanafuata kanuni, lakini pia yapo kwa mujibu wa taratibu mbalimbali. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limeweza kufanyika kwa kiasi kikubwa, na nadhani pia wamejadili na kuweza kupitia baadhi ya kanuni ambazo zinawaongoza kama shirikisho, wakafahamu wapi ambako walistahili kuweza kupafanyia marekebisho na wakaamua kuyachukua maamuzi ambayo nadhani ni maamuzi sahihi ya kumfungia kwa miaka 2, lakini pia faini ya milioni 8 kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo. Na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kuwa mjadala mkubwa kila mahala na vikachukua sana ama vikawa na gumzo kubwa sana kunako maeneo mbalimbali. Imeshaona mitandao ya kijamii mjadala mkubwa ndo huo kwamba hizo fedha milioni 8 ambazo amepigwa kama sehemu ya fine atazipata wapi? Wako baadhi ambao wanasema kwamba ya heri angefungiwa maisha pia kuja kucheza tena ama kufundisha Tanzania, na nadhani hatokaa karudi Tanzania kama hivi ndivyo ambavyo mambo yamekwenda. Lakini yote ni kutokana pia na makosa ya ubaguzi pamoja na uchochezi ambayo aliyefanya mara baada ya mchezo wa mwisho wa ligi kuu dhidi ya Lipuli ambao ulichezwa Julai 26 kama kumbukumbu zimekaa sawa pia uwanja Samora pale Iringa. Eymael kwa kosa hilo pia alifutwa rasmi kazi na Young Africans Julai 27. Kwa sasa yupo zake Ubelgiji akiwa ameshakwisha kuweza kuondoka, na mikakati mbalimbali pia ikiendelea kufanyika na kuona jinsi na namna ambavyo mustakabali mzima wa kuyafikia na kujua kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Ilikuwa ni dhahiri kabisa lazima tungehoji na kuuliza shirikisho la soka lenyewe limechukua maamuzi gani. Hayo ndio maamuzi ambayo shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania limeweza kuyaadhimia na kuyafikia kuhusiana na kocha Luc Eymael, aliyekuwa kocha wa Young Africans ambaye alifungashiwa virago na hivi sasa Young Africans haina kocha, huku ikisajili wachezaji tofauti tofauti na imetangaza kuweza kuwaacha wachezaji wake 14 ndani ya kikosi hicho ambao wameshakwisha kuwaacha, wengine wakiwa ni kama wachezaji huru, lakini wengine pia wakiwa ni wachezaji ambao wamevunjiwa mkataba wao moja kwa moja. Nadhani hili ni moja kati ya jambo ambalo linaweza kuwa fundisho kwa kiasi kikubwa mara baada ya maamuzi yaliyotolewa na kuweza kuona uhakika wa kile ambacho kinaendelea kuchukua na nafasi. Yote kwa yote, na nafasi ya kuchangia kuniambia unadhani maamuzi ambayo yamechukuliwa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania ni maamuzi sahihi ama yalistahili kuweza kuongezewa adhabu miaka 2 aliyofungiwa kutokujihusisha na soka hapa nchini Tanzania, lakini pia milioni 8 kama sehemu ya faini ya kosa la uchochezi na ubaguzi kwa maneno yale ambayo uliyasikia. Unadhani ni sahihi ama alistahili kuongezewa hapo? Ni moja ya vitu ambavyo nategemea kutoka kwako, pia maoni ambayo utayaandika hapa. Mara baada ya hapo mimi nitayapitia na kuweza kufahamu kile ulichochangia kwa mtazamo wako na maoni yako pia kwa namna ambavyo unaona yafaa zaidi katika taarifa zetu hizi ambazo tumekujuza ama nimekujuza hapa moja kwa moja. Nitambue pia uwepo na taarifa mbalimbali ambazo ameacha maoni yake Maulid Mashaka, Octavian France, Elisha Mwiri, lakini pia Haji Seleman, Miasin, lakini pia Juma Zubair. Natambua uwepo wa Salehe Dogo pamoja na Andrew Leonard, moja kati ya watu ambao wameacha maoni yao. Gena Rose Kahawa, na huyu mwingine anaitwa Ilanga Mhohi, mwingine anaitwa Abel Mahenge pamoja na Pentaleon Riza. Nitambue uwepo wa watatu wa mwisho anaitwa Yahaya Before You, Mage Mage pamoja na Ramadhani Rwahibala, miongoni mwa wadau ambao nimeweza kutambua uwepo wao kwa maoni ambao wameacha katika taarifa zetu zilizopita, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vimejenga zaidi na kuleta taswira ya ukubwa na upana kutokana na jinsi ambavyo nimetazama na kuweza kuona mchango tofauti tofauti katika taarifa tofauti tofauti. Unaweza pia ukaniambia kwa hapa kuhusiana na hili ambalo Luc Eymael kama kocha wa zamani wa Young Africans pia na yale aliyokuwa ameyazungumza, uzito wa taarifa yenyewe, lakini pia kuendana na makosa aliyoyafanya, yale aliyozungumza, maneno ambayo yaliweza pia kuwa gumzo kwa hapa Tanzania kwa siku kadhaa kabla ya kuondolewa, na kile ambacho kimeweza kuchukuliwa kama sehemu ya adhabu kwake vinalingana ama alistahili kuweza kuongezewa zaidi na kupelekwa katika vyombo tofauti tofauti. Yako baadhi ya mataifa pia ikiwemo Afrika ya Kusini ambayo imeweza kufanya zuio ya kocha huyo kuweza kuingia ama kuingia katika mataifa hayo pia na kuweza kupata ujira. Nadhani hiyo ni moja kati ya zuio ambalo linamsababisha pia kocha huyo kuwa katika wakati mgumu ambao nadhani huenda kwa kiasi kikubwa katengeneza mazingira yasiyo sawa sana kwake kutokana na kile ambacho yeye binafsi anaweza kuwa alifanya akifikiri kwamba mambo yangekuwa rahisi sana na yote akachukua na nafasi. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram Pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Baada ya hapo utanifollow then nitakufollow back. Unaweza ukatembelea pia page yetu ya Dream Online TV pale Instagram. Baada ya hapo ukapokea updates kibao za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi hapa nchini Tanzania. Hii ni moja kati ya hizo na umeipata hapa moja live pia. Niambie uko wapi sasa hivi.